Hii hapa video ya msanii Diamond Platnumz ambavyo watu wameendelea kumwandama kutokana na mambo yake haya aliyoyazungumza. Kwa jua kama wewe si mtu wa siasa ama wewe kama hujui mambo na siasa, mtazamaji, usijiingize. Wewe tulia tu, piga kama wewe ni mtu wa mziki, fanya mambo yako ya kimziki mziki. Mambo ya siasa achia watu wengine. Sasa unaona msanii Diamond Platnumz amejiweka kwenye matata zaidi kwa kuachia kauli kama hizi, kwa kusema kwamba watu ni wavivu, hawafanyi kazi, kila siku kulaumu serikali, oh mama kafanya nini, mama hajafanya nini, oh mama na hili. Lakini akahimiza watu waweze kufanya kazi. Watu wengi wameweza kumshambulia na full video nimekuwekea hapo mbele nikakuelezea kila kitu. Kwa hiyo basi usikose kuiangalia na usikose kulike na usikose kusubscribe na usikose pia bwana, usikose kucomment.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pewa za bure, Jux pewa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwona mtu mbaya.
Bwana msanii Diamond Platnumz akiwa na mshikaji wake huyu wa karibu tokea zamani kule. Bwana, hawa wamekuwa ni washikaji kweli kweli. Tunamzungumzia sio mwingine ni OmmyDimples. Nadhani unamfahamu huyu mwamba. Alikuwa anapiga mahit song kitambo sana, siku hizi ni kama mziki ulimshinda. Unaambiwa mziki ukikushinda jaribu mambo mengine. Sasa nadhani huyu OmmyDimples anajaribu mambo mengine ambayo yanamweka mjini pia, so tunamuona bado anakula bata, bado hajaishiwa kifedha. OmmyDimples aliwahi kuimba ile nyimbo inajulikanaje ile KK, si hiyo, achana na hiyo. Kuna nyingine ile OmmyDimples alikuwa na mahit song kibao, nadhani unafahamu mangoma yake huyu, tusiyazungumze sana sababu si nyimbo zake ambazo alikuwa anataka kuambia. Alikuwa anataka kukueleza taarifa nyingine ambayo mpaka sasa ina trend hapa kwenye mitandao mingi ya kijamii. Nadhani itakuwa umeweza kukutana na issue hii ya kuhusiana na huyu msanii OmmyDimples akiwa na mshikaji wake ambao pia ni msanii anajulikana kama vile Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz, Simba, majina ni mengi, sijui mtoto wa Tandale, mambo ni mengi, sijui ana majina mengi haujui. Bwana, nadhani kwa kutajia majina yake yote hayo itakuwa umeweza kumfahamu. Unajua huwa nakueleza kila kitu ndio ili umjue yule mtu ambaye tunamzungumzia. Kuna wengine wananishambulia pale kwa comment, bwana unamwongelea nani, mbona tumjui? Hasa lazima niweze kuwaelezea, na kama humjui na kuwekea video yake, kama pia hujamjua na kuwekea picha yake na kujaribia nyimbo yake ili umjue, tuweze kwenda pamoja na tuweze kwenda sambamba. Sasa tuingie kwenye hoja yetu kubwa ambayo nilikuwa nataka kukujuza kuhusiana na watu hawa wawili ambao wamezengua mpaka sasa mitandao mingi ya kijamii wanazidi kutrend sana pale. Najua mmenifuata sana kuniambia bwana, ni kwa nini wana trend sana hawa watu wawili, japokuwa tayari ni maarufu, kwa hiyo kutrend kwao si jambo kubwa, ni maarufu, lakini kuna kitu fulani wamekiongea, ndio maana mpaka sasa wanazidi kutrend. Sasa kama kawaida sote tunajua msanii Diamond Platnumz yeye ni mambo na siasa, hajui lolote. Hiyo ni ukweli, nisipindishe pindishe hapo nakupa fact tu. Msanii Diamond Platnumz mambo na siasa hajui kitu. Sasa hata ukiona anatunga nyimbo za siasa ni kwa sababu tu anatunga nyimbo za siasa za Mama Samia na Imbe. Yani kwa mfano, unajua wasanii nao wana uchawa uchawa kwa serikali. Msanii mwenye hafagilii uchawa kwa serikali basi ni msanii atakuwa kama wawili watatu. Msanii wa kwanza Nay wa Mitego, kama ambaye unavyomjua yule, yeye na serikali basi ni kama maji na mafuta. Lakini ndio hivyo, inabidi uishi, serikali ndio hiyo tu.
Na pia kuna msanii mwingine Roma ambaye yeye na serikali ya CCM hii basi ni maji na mafuta washikani, yani kiufupi. Sasa hao ndo wasanii wengine wawili. Sijui kama kuna wasanii wengine ambao wanachukia sana serikali hii ya Mama Samia hadi kutoa nyimbo kusifu CCM kama kusifu serikali ya Mama Samia. Sijui kama kuna wasanii wengine, ila kama wapo basi niekee kwenye comment pale uniambie bwana, umemsahau msanii fulani ambaye anajulikana hivi ama anajulikana vile. Sasa huyu Diamond Platnumz kama kawaida amekwambia yeye upande wa siasa hajui lolote. Kuna msanii mwingine pia hapa ambaye anajulikana kama vile OmmyDimples. Yani hawa ni washikaji. OmmyDimples pia upande wa siasa hajui kitu, yani hajui lolote kuhusiana na siasa. Sasa inakuwaje washikaji? Sasa unajua mtazamaji, kama hamjui mambo na siasa na mko washikaji wawili mnaongea, hakuna kitu chochote mtakiongea cha maana kuhusiana na siasa. Ni kwa mfano wewe mtazamaji haujui mambo na mpira, alafu kuna mwenzako hajui mambo kuhusu mpira, alafu mmeshikana, mtakuwa alafu mnaongea stories za mpira, hamtaongea stories zote za maana. Mimi nakumbuka kuna mshikaji wangu mpaka sasa bado anasema kwamba Messi yuko Barcelona alafu Ronaldo yuko Real Madrid. Sasa ni mtu ambaye anafuatilia tu mpira juu kwa juu, hajui lolote, lakini anataka kujifanya mtu ambaye anajua. Nitakuja kueleza ni kwa nini nakupa mifano hii ya mpira na siasa. Ni kwa sababu Diamond Platnumz ameshikana na huyu rafiki yake huyu OmmyDimples. Baada ya kushikana na huyu OmmyDimples, kuna ka video fulani wakajirekodi pale wakasema kwamba kuna watu wanalalamika kuhusiana na serikali yetu hii ya Tanzania inaongozwa na Mama Samia, chama cha CCM. Wengine wakasema kwamba yani huyu Diamond Platnumz akasema kwamba ni hasa watu hao wanalalamika ndio watu wanaolalamika kila wakati ama kila awamu. Kukiingia rais huyu analalamika, bwana mambo hayako vizuri, mafuta yamepanda bei, uchumi uko juu, mambo yako ghali. Kukiingia president ama kukiingia rais mwingine analalamika, wewe sasa hivi mazee, ni kugumu, pesa hamna. Yani mambo yamekuwa juu, gharama, bei, moto, bili, maji, shule, yani kila kitu kiko ghali. Itakuwa bana serikali ya sasa hii sio serikali ile ya zamani. Kukiingia rais mwingine pia anaongea hivi hivi. Sasa Diamond Platnumz akajirekodi kivideo fulani akiwa na mshikaji wake OmmyDimples, akasema kwamba sasa hawa watu wanalalamika kila kukicha, kila kukicha, mtalalamika paka lini? Bwana, tutalalamika mpaka lini? Imefikia muda sasa inabidi nanyi muweze kufanya kazi. Inabidi muweze kufanya kazi sababu inaonekana watu wanalalamika ni wavivu sana, hawataki kufanya kazi. Ndio maana kila saa wanalalamika, kila wakati wanalalamika. Watu hawa itakuwa ni wavivu, hawataki kufanya kazi yoyote. Ndio maana uvivu wao unafanya hawa wote kila saa kulalamika. Bwana, hayo ni maneno ya msanii Diamond Platnumz akisapotiwa na msanii mwenzake ambaye anajulikana kama vile OmmyDimples. Bwana, sijui kama umewaelewa hawa watu wawili. Sasa baada ya kuandika hivi wakatrend sana, ikaenda viral, kila mtu anamzungumzia, watu wengine wakamjibu, ikiwemo msanii ambaye anajulikana kama vile Lukamba ambaye pia amewahi kuwa mpiga picha ama kameramani wa Diamond Platnumz ama wa Wasafi. Akamjibu pale kwa kumwambia Diamond Platnumz, nadhani hakuna mtu mvivu na hakuna mtu asopenda kufanya kazi na hakuna mtu asopenda kupata hela. Kwa hiyo kumaanisha watu wanapenda kufanya kazi ndio wapate hela. Huyo ni msanii Lukamba na nukuu maneno yake yale ambayo ameyazungumza kwa kusema, akasema kwamba nadhani hakuna mtu ambaye hapendi hela, yani hakuna mtu ambaye hapendi kufanya kazi, hakuna mtu mvivu, yani in short. Ama tuweke tu lugha sawa, sema hakuna mtu ambaye hapendi kufanya kazi. Watu wengi wanafanya kazi, lakini sasa kulingana na kauli yako boss, ni kama vile mtu aliyeshiba hamkumbuki mwenye njaa, ama samaki mkubwa ndio anemla samaki mdogo. Yaani unapata samaki mdogo anang'ang'ana maisha yawe hivi, lakini yule samaki mkubwa tunakuja kumkandamiza samaki mdogo ambaye mwisho wa siku anamla na anammaliza. Ujumbe huu wa Lukamba umekaa kimafumbo mafumbo, huku akimweleza msanii Diamond Platnumz kwa kumwambia, yani hapa ni kueleza tu alichomaanisha Lukamba. Anasema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yupo vizuri, yeye na familia yake yupo vizuri kihela, kila kitu, kila kitu yani yupo vizuri. Sasa ndio maana anaongea mambo kama haya, anasema ujumbe kama huu, watu ni wavivu, hata kufanya kazi, ndio maana wanasema mama hafanyi maendeleo. Sasa Lukamba akaweza kumchana live pale. Bwana, sijui wewe utamchana vipi pale kupitia comment section. Bwana, niambie kama alichokizungumza Diamond Platnumz unakiunga mkono ama pia wewe unazidi kufata maneno ya Lukamba, unamsupport Lukamba ama unawasupport Diamond Platnumz na mshikaji wake OmmyDimples. Kapate kuniwekea comment yako pale, nijue unasimama upande gani wewe kama wewe shabiki wangu wa Umbea Media TV. Zidi kuwa karibu nami na zidi kukujulisha mambo mengi yanayotrend hapa kwa mtandao.